Tuko na matatizo kwa hii njia yetu, hata ipitiki. Saa hii hata wamama wameogopa kushika mimba sababu wameshindwa venye watapelekwa hospitali.
Yes.
Bodaboda wetu wameshindwa kutubeba. Tafadhali Mheshimiwa PK, tutengenezee njia tukue na ufuru wa kupelekwa hata hospitali.
Yes.
Saa hii hata niko na safari nimeshindwa venye naweza enda na pikipiki.
Unatembea mguu.
Tunateseka kwa hii area yetu. Hii barabara ni mwaka mingi tukilia hii barabara watutengenezee, hatuoni mabadiliko. Wamama wengi wameshindwa, wameogopa kupita hii njia sababu hata bodaboda wakiwabeba wanawaangusha. Sababu hii njia ni mbaya, kuna mashimo, tukihitaji usaidizi hatupati. Wamama wengi wameogopa kwa ajili hiyo sababu wanashindwa. Hii barabara ndio inapitisha wakipelekwa Nyaporo, wakipelekwa Isongo.
Juzi nakumbuka nilianguka hapa mpaka sasa mguu yangu kateguka. Naomba Mheshimiwa Salasya, tulikuchagua kwa roho mbaya, roho mzuri. Tafadhali, tafadhali tutumie sisi kama wananchi wako.
Barabara ni ya Mheshimiwa PK Salasya, na last venye tuliongea na yeye akakubali barabara ni yake, akaongea na watu wa KeRRA, akahakikisha barabara ni yake, atatuundia. Kwa hivyo hajatuundia barabara, na tunamwambia aunde hii barabara kwa muda ambao unakuja mfupi.
Tumelia, tumelia, tumechoka. Tangu Mheshimiwa PK achukue uongozi, barabara imekuwa hivi.
Ndio.
Na vile tuko Mumias East, mbona hatushughulikii pia sisi kama wale watu ambao wako katika constituency yake? Wamama wameshindwa kupita hii njia kwa sababu hii njia ndiyo ambayo inatumika kupeleka wamama katika hospitalini. Utapata kwamba mama anapokuwa mjamzito wameshindwa hadi kusafiri kupeleka watoto wao kupata chanjo, wengine kwenda hospitalini wagonjwa wameshindwa pale, unaona wanaanguka tena, tunapata kwamba tunaongezea shida kwa shida nyingine. Kwa hivyo
akatuambia na akatuahidi kuwa atakuja kutengeneza hii barabara coming to 2 weeks time, of which due date ilikuwa. Akaongea na watu wa KeRRA, Wakamwahidi kuwa in 2 weeks time watakuja on the ground watengeneze barabara. Tuko na tetesi kuwa alisema tukiandamana kwa njia ataleta cruiser ikuje itubebe itupige.
Sisi tunasema kama vijana wa Isongo tumekataa mchezo ya PK kujiadvertise kwa online. Hizo pesa akuja shikana na Peter hapa watutengenezee barabara. Sisi hatutaki urembo, tunataka kazi. Na asipochunga kazi yake, sisi ndio tulimweka hapo. Akinikumbuka vizuri, aliniambia kwa mfuko yangu niko na only 20 bob. Nikamwambia sitaki pesa yako, mimi nitakupea kura sababu wewe ni kijana mwenzangu na nimekuamini. Kwa sababu umekataa kutufanyia kazi, tunakupromise hautarudi huko.
Ashailima hii barabara mara moja peke yake. Na venye alikuwa analima hii barabara hakuwa anaweka murram kwa kila mahali. Alikuwa anaweka patches kwa murram. Sasa ukiangalia kutoka Nyaporo ukifika hii junction ya kwenda Makunga na kwenda Shisenye, hakuweka murram na hiyo njia imeharibika kabisa.
Akatuambia anakuja kututengenezea hii barabara tumpe wiki 2. Lakini sasa anatutishia tena, anasema anatuma maaskari kuja kutupiga. Sasa sijui tulimchagua kuja tutumie maaskari kutupiga.
Kuhusu hii pesa ya NGCDF, hawa jamaa mimi nashuku ni kama wameshafaidika na hizo pesa. Na hata wakizitoa hakuna hasara wanaenda ama hasara wako nayo. Hii barabara ni ya MP. Hakuna mambo ya CDF hapa. MP pesa communicate na governor, wampatie pesa akuje atengenezee barabara. Wakicollide na MCA. Hii maneno ya kuja kutuambia ati wanapiga vita huko juu, hiyo pesa wanataka wamepata pesa mingi, wanataka kupotea nayo waingie mitini. Wakishatoa hii kitu ya NGCDF, si tubaki huku chini tukiumia.
Sio mzuri.